Shiriki utume wake. Hao nao uliwaongezea watafiti wa kutangaza neno lako na kufanya kazi ya kueneza wokovu kwa dunia nzima. Sasa tunaomba, Ee Bwana, katika unyonge wetu utujalie wasaidizi hawa wetu ambao tunawahitaji katika utendaji wetu wa utumaji wa kitume. Baba Mwenyezi, tunakuomba uwape hawa watumishi wako hadhi ya upadri, utie upya moyoni roho wa utakatifu, wasimamie kazi ya daraja la pili ambayo wamepokea kutoka kwako. E Mungu, na kwa maisha yao wawe mfano wa maadili, wawe wasaidizi wetu wema, ili maneno ya Injili yazae matunda katika mioyo ya watu na yaenee hadi mipaka ya dunia kwa njia ya mahubiri yao, kwa neema ya Roho Mtakatifu. Pamoja nasi wawe wagawaji waaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuoshwa kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Wawe daima na ushirika nasi, E Bwana, kwa kukusihi huruma yako kwa ajili ya watu waliokabidhiwa kwao na pia kwa dunia nzima, na hivyo mataifa yote yapate kukusanywa katika Kristo na kuwa taifa lako lililo moja tu, na lifikie utimilifu wake katika ufalme wako. Naomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Baada ya sala hiyo maalum ya kuweka wakfu, hawa si mapadi wateule tena, bali ni mapadri. Tuwashangilie sasa. Sasa Mhashamu Baba Askofu atampaka krisma takatifu kiganjani kila mmoja akiwa amepiga magoti mbele yake.
Kristo ambaye Baba alimpaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akulinde kwa ajili ya kuwatakasa Wakristo na kumtolea Mungu sadaka.
Anawakabidhi mapadri wapya vitendea kazi, patena yenye hostia juu yake na kalisi iliyo na divai na maji. Hapa ni waombe mapadri nanyi waamini wapendwa, na hasa mapadri wapya, kusikiliza kwa umakini sana maneno atakayoyatamka Mhashamu Baba Askofu, kwani ni maneno muhimu na muhtasari wa maisha ya upadre wetu wa kila siku.
Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana. Pokea dhabihu za taifa takatifu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuata hayo utakayofanya, na patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Baada ya hapo sasa.